Mheshimiwa Dennis Londo, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa serikali inakiri kwamba uwezo wetu wa kuzalisha sukari ndani haujitoshelezi, hautoshelezi mahitaji ya ndani, na tunaagiza kiasi cha takriban tani zaidi ya 100,000 za sukari kutoka nje. Na kwa kuwa miwa ya wakulima katika jimbo la Mikumi ni zaidi ya tani 400,000 zinateketea mashambani, na kwa kuwa kiwanda cha Illovo wakati wanauziwa walikuwa na masharti ya kuongeza upanuzi wa kiwanda hicho na serikali inasuasua, je, ni lini serikali inaenda kuhakikisha kwamba upanuzi wa kiwanda hicho unakamilika na mashamba na mazao ya wakulima ya miwa inaenda kupata soko la uhakika?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Exaud Kigahe. Kila wakati mnalaumiwa mnasuasua, tatizo ni nini?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kama nilivyosema, mahitaji ya sukari hapa nchini ni makubwa ukilinganisha na uwezo wetu wa uzalishaji wa ndani. Mheshimiwa Spika, swala la wananchi kukosa soko katika wilaya ya Kilombero ni moja ya maeneo muhimu sana ambayo sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tumeshayaona. Na moja ya mikakati ya Wizara ya Viwanda ni kuona namna gani sasa tunaongeza uchakataji wa miwa ambayo inakosa soko katika viwanda vilivyopo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia taasisi ya uhandisi na usanifu mitambo TEMDO tunaenda kuleta mitambo midogo ambayo itaweza kusaidia kuchakata miwa kwa wakulima wadogo wadogo ambao wanakosa soko katika viwanda vikubwa kwa sasa ikiwemo maeneo ya Kilombero. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na viwanda vilivyopo tayari kuna mipango maalum. Kwanza, kuhamasisha kuongeza uwekezaji wa kuongeza uzalishaji katika viwanda hivyo, lakini pia kuhakikisha na wao wanaingia sasa kuna kitu kinaitwa contract farming ili waweze kusaidiana na wakulima wadogo wadogo kuzalisha miwa mingi, lakini pia na wao wenye viwanda kuwa na mashamba mengine ambayo yatatosheleza mahitaji ya uzalishaji katika viwanda vilivyopo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwanza tutahakikisha miwa ambayo inakosa soko tunaleta hiyo mitambo midogo ambayo itachakata miwa hiyo ili angalau wakulima wale waweze kupata soko la uhakika. La pili, tunaendelea kushirikiana na viwanda vilivyopo ili kuhakikisha wanahamasisha wakulima wadogo wadogo kwa maana kuingia contract farming, lakini pia na wao kuongeza uzalishaji katika viwanda vyao.
Mheshimiwa Kigahe, hujamuelewa kabisa Mheshimiwa Londo. Yaani pale miwa ni mingi, solution yake sio viwanda vidogo vidogo. Illovo wako tayari kuwekeza kiwanda kingine kikubwa kwa muda mrefu. Anachosema Londo, ninyi wizara mnavutavuta miguu, tatizo ni nini? Na siasa za pale ni ngumu sana. Mimi nilienda kupiga debe huko, matatizo ni makubwa sana. Wananchi wanatupigia kura, wafanyeje? Iko siku hawatatupigia kura, itakuwa ni shida sana kushinda maeneo ya Kilombero kama hamwasikilizi hiki wanachokisema. Wananchi wameshalima miwa, wanataka kiwanda wauze, wapate maendeleo yao. Tufanikishe kupatikana kiwanda kikubwa kuliko vilivyopo hivi sasa pale, ili miwa yote iweze kununuliwa. Lakini viwanda vidogo vidogo, vinataka Kongwa na kwingine wanaolima lima vimiwa kidogo kidogo hivi, lakini hawa jamaa wana miwa mingi sana, na kuna shida kweli pale ya miwa. Kuna vyama vya ushirika pale, yani matatizo ni makubwa. Ili uuze miwa lazima ufanye mpango, uliwe hivi na nini, unachoma, unategemea ndio uvune, uende ukauze. Ukishachoma hawanunui miwa yako, na unajua miwa ukishachoma ndio umeliwa, inaharibika na kadhaa. Yaani kuna matatizo makubwa. Na washauri viwanda na biashara, mkatembelee kule, mkutane na wale, muongee, muone namna gani ya kurekebisha jambo hili, kwa sababu ni uchumi mkubwa. Miwa tayari tunayo na sukari tunaihitaji. Kwa heshima, maswali ya leo yame